Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukumbushe kwamba Hatua TV tuko nawe sambamba muda wote. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Si hivyo tu, lakini pia unaweza ukashare na ndugu, jamaa na rafiki kwa kutufuata katika mitandao ya kijamii vile vile kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Jana ni moja kati ya siku ambayo ilichangamka sana katika mitandao ya kijamii, ingawa kwa wengine inaweza ikawa ni siku ambayo hawawezi kuisahau kutokana na kitu ambacho kilijitokeza. Mara nyingi huwa nazungumza kwamba kuwa makini sana na jambo ama kitu chochote kile ambacho kwa namna moja ama nyingine kinagusa hisia za mtu. Hisia ya mtu bana inapoguswa si kitu kidogo hata kidogo, kwa sababu kwenye hisia kuna mambo mengi sana. Mtu anayeendeshwa na hisia huwa na nguvu nyingi sana na ana nguvu kubwa ya kufanya kile ambacho huenda hata wengine hawakuwa tayari kukifikia. Lakini pindi mtu anapokuwa na hasira na ambayo huwa inasababishwa na wewe, basi ni rahisi zaidi kufanya kitu chochote kile na baadaye akalaumiwa, lakini ili hali hakukuwa na kitu chochote ambacho kimesababisha wewe aidha umwattack au umfanyie kitu kinachomfanya yeye kuwa na hasira. Kwa nini nazungumza hivyo? Inaweza usinielewe, lakini iko wazi. Yana Gigy Money muda mwingi alikuwa live kupitia Instagram yake, lakini pia alizungumza mambo mengi sana yanayogusa maisha yake na mambo kadha wa kadha. Kibaya zaidi ni hasira aliyokuwa nayo mara baada ya kipindi cha ICU. Tunafahamu kinarushwa kupitia moja kati ya channel maarufu kabisa nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Lakini si hivyo tu, ni kipindi kinachoongozwa na wabobezi wa umbea na udaku nchini Tanzania. Hapa namaanisha Juma Lokole, lakini Mai Martha mkongwe kabisa kazini, pamoja na bwana Kwisa Mtimkavu. Kwisa ni miongoni mwa vijana ambao wana ubunifu mkubwa sana hasa katika utengenezaji wa vipindi. Vipindi vingi vipo Clouds TV huwa vimetengenezwa na kudesigniwa na Kwisa kupitia kampuni yake ya State House of Talent na stuff kama hizo. Ni moja kati ya vijana ambao wanajituma na wana ubunifu mkubwa. Bahati mbaya zaidi wamejichanganya sehemu ambayo hakuna aliyetarajia kama wangefanya kitu walichokifanya. Hii ni kutokana na ukweli kwamba mara baada ya kurekodi kipindi wakiwa na mke wa Mo J ambaye alizungumza maneno mengi sana kumuhusu Gigy Money, alizungumza ishu nyingi mno kumuhusu Gigy, huku akidai kwamba Gigy Money ni miongoni mwa mabinti ambao wanamfuatilia mume wake, lakini pia wanaongeza kero katika familia yake. Inafikia hatua mpaka yeye mwenyewe mke wa Mo J inamuumiza, kwa sababu lolote baya litakalojitokeza kwa Mo J litamfanya aweze kuhisi kama ni Gigy Money ambaye kwa namna moja ama nyingine anaweza kawa ametengeneza ama amesababisha mazingira ya Mo J kuumia. Ili uelewe zaidi, ngoja nikuwekee karibu hapa sauti ya mke wa Mo J ambaye huyu sasa naweza tukasema ni mke mwenza wa Gigy Money, ingawa Gigy anasema hauwezi ukewenza, isipokuwa huyu ni miongoni mwa mwanamke ambaye anaishi na mzazi mwenza. Msikie hapa kidogo akizungumza, then utakuja kujua ni kwa nini Gigy akaja kuwachamba ICU wote na kuwaweka wazi kwamba wakae mbali na maisha yake, kwa sababu all the time wanamzungumzia yeye. Na anasema kilichomuumiza zaidi ni kumgusa mtoto wake. Kwa nini Maira ahusike na si Gigy Money? Sema kama ni kudeal, wa deal na Gigy Money na si Maira. Msikie mke wa Mo J hapa, then nitakurejea ni kitu gani ambacho amekizungumza Gigy Money.
Zungumzia mtu kama Mama Maira, kama kuna kitu amefanya Mo kinamgusa, ana namba yake direct. Na sio tu namba ya Mo, yeye ana namba ya ndugu zake Mo, namwongelea mama yake Mo, baba yake, babu yake, bibi yake. Kwa hiyo anaweza kupiga simu, bwana, mimi nimeona hivi, Sio unafiki kwenda kujiliza mitandaoni. Mimi naweza kusema kwamba ni mtu ambaye anapenda muda wote mume wangu kimkuta. Yaani akisikia Mo limemkuta jambo yeye anafurahia.
Raia. Ah, akisikia mambo
Kiasi kwamba imefika kipindi mimi sasa hivi nasema hata mume wangu akipita labda pikipiki, Mo binadamu tasema ni yeye kwa sababu ndio ambaye anaonyesha chuki wazi kabisa dhidi ya mume wangu.
eh,
Mimi sipendi. Sio mara moja, kila siku amekuwa akimuongelea, mara anamuita muuaji, sijui alinipiga paka mimba zikatoka leo.
Jamaa.
Haya mambo ni muda mrefu sana, lakini yani still anakuwa anaongelea. Mume wangu mimi sio mkulima kusema kwamba anaendaga analima analeta chakula nyumbani ama vipi. Mume wangu mimi ni mwandishi, kazi yake inategemea watu. Kwa kila siku hivi Mo kuchafuliwa, akisikia hiki, yani na yeye ndo anakuwa anaongelea msumari. Mimi kusema kweli nachukia. Na sio mimi tu, naweza
Kweli sasa
Inamuathiri.
kusema familia nzima yani haitaki hata kusikia huo upuuzi.
Lakini sasa mbona pia Gigi anachokizungumza au kinachomfanya kinachomliza mitandaoni inasemekana ni habari za ukweli, naye pia sanakuwa ameguswa.
Ameguswa na nini sasa? Kwa sababu sio kweli.
Eh?
Hivi kama hizo habari zingekuwa za ukweli, mume wangu sasa hivi angekuwa nikimzungumzia mtu kama mama.
Yes, huyu ni mke wa Mo J ambaye anaishi naye kwa sasa. Mo J tunafahamu ni mtangazaji Clouds Media na huyu ni mke wake wa ndoa halali kwa sasa, lakini pia ni mzazi mwenza na Gigi Money. Sasa kilichomkera Gigi ni kipindi cha ICU kwa sababu si mara ya kwanza. Mwaka jana katika harakati ama katika nyakati ambazo Gigi Money anaandaa birthday kwa ajili ya mwanae, hawa hawa ICU walienda kufanya kipindi tena pia na Mo J, walimsema vibaya sana Gigi Money. Hiki ndo kinachomuuma Gigi Money kwamba Juma Lokole, kwa mfano Juma ndo amemchana zaidi kwa sababu anasema wewe ni mshikaji wangu na unajifanya ni rafiki yangu kabisa, lakini kumbe ni mnafiki. Haiwezekani unajifanya unasema mimi unanipenda, unanipenda, lakini mwisho wa siku unaenda kunigeuka na kunisema vibaya. Of course kamchana vibaya mno na kaongea maneno mengi ambayo wakati mwingine mengine si rafiki sana kuyatamka. Kwa sababu amesema mimi na wewe Juma Lokole hatushei chochote wala hatujaibiana chochote. Kwa nini uwe na chuki kiasi kwamba utafikiri tumeibiana bwana? Mimi sijaibiana bwana na wewe na wala hatujashare kitu chochote. Inakuwaje ungekuwa Uganda wewe kwa ishu zako zote Uganda ungekuwa jela miaka 10? Nadhani tunaelewa. Akazungumza na vitu vingine ya mambo ya upinde wa mvua na ishu kama hizo ambayo yanahusishwa na imani mbaya na chafu kabisa ambazo Tanzania haturuhusu na wala hazina nafasi kabisa, ambazo zinapigiwa kelele kila uchao, kila kunapokucha Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Hatupendi kuingia katika mkumbo huo. Lakini Gigi Money anasema tunajua siri zenu nyingi na tumenyamaza. Kwa nini ya kwangu kila siku kila mara myazungumzie? Na anasema mimi nilijivua nguo mwenyewe, lakini sasa nimezivaa, sitoruhusu mtu mwingine yote anivue. Kwa maana ya kwamba katika harakati ya yeye kujitafuta, katika harakati ya yeye kutafuta ugali wake, Gigi Money alipambana kadri awezavyo kuhakikisha anatengeneza lile jina pale lilipo, na of course njia zingine anasema hazikuwa rafiki na hazikuwa nzuri kabisa, hivyo hayupo tayari kabisa kwa mtu awaye yeyote kwenye haribu ama kuharibu tena brand yake. Saizi anafanya kazi na makampuni makubwa, yeye anasema mimi nalipwa na makampuni, mtu analipa mpaka milioni kumpost katika page yangu, sembuse wewe wataka kunilipa. Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho alikizungumza mke wa Mo J ambaye tuseme sasa ni kama mke mwenza, alisema kwamba kama anahisi kuna jambo lolote ambalo labda anawadai kama familia, basi wamlipe ili mambo mengine yaende. Lakini haikuwa hivyo kwa Gigi Money, anasema hahitaji kulipwa na wala hawezi kwenda popote, watamaliza na Insta. Kikubwa zaidi amewanyoosha ICU ambao kwa namna moja ama nyingine yeye anadai wanamuattack na wanamshambulia katika vitu ambavyo havina maana, na mbaya zaidi wanagusa maisha ya mwanae ambayo yeye hataki yaguswe hata kidogo. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapa. Lakini nakuja na package ambayo Juma Lokole baada ya Gigi Money kumchana vibaya mno amemwomba radhi, lakini nitakuja na kipande ambacho pia amemchana Mo J, vitendo vya kikatili alivyomfanyia akiwa mjamzito na alivyojaribu kufanya akiwa na mwanae. Bado pia namna ambavyo amemchana mke mwenza ambaye ni mke wa Mo J. Usikae mbali na Hatua TV, mambo mengi na mazito leo na kuletea hapo hapo ulipo. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata hizo video nitakazozipandisha hewani soon, lakini pia usisahau kuturn on notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere.